Ya kushoto nimeshika kitabu ambayo imeelezea yale mambo mingi sana ambayo Governor Lee alitufanyia hapa Nakuru.
Yes.
Na tunataka tuambie Susan hivi, hii kitabu ni free, nitakupea free nikikupata mahali.
Eh.
Usome na uangalie na uone vizuri. Huyo ni Governor Lee.
Hiyo.
Na ukiangalia kwa hiyo kitabu alikuwa anakuwekea mpaka wembe.
Eh.
Kwa hivyo wembe ni ule ule.
Eh. Ule.
Ndio hiyo wembe unaiona? Chukua mzuri wembe.
Angalie
Wembe ni ule ule. Tunafyeka Susan usiku na mchana.
na mchana.
Hatuwezi bakisha Susan raundi hii.
Eh.
Jambo la kwanza ambalo ningetaka kusema hivi.
No.
Mimi Peter Kamau kutoka 2017 kuna kazi mingi sana nimefanya kazi ya Lee. Mimi niliwekea watu maji mahali kunaitwa Kuresoi Center, na Kuresoi Center hakuna Mkikuyu wangu. Kwa hivyo mkuwe mkijua hivi, sisi hatutaki ukabila. Mimi nimefanya kazi mahali kunaitwa Kiptagich. Kiptagich ni kwa Kare ama ni kwa Kikuyu? Ni kwa Kare. Nikafanya kazi mahali kunaitwa Kapurerach. Kapurerach ni kwa Kare ama ni kwa Kikuyu? Sisi kama vijana hapa Nakuru hatutaki kusikia mtu anasema ati hapa Nakuru kuna ukabila.
Ah.
Jambo la pili, nataka kuambia nyinyi watu ambao mnatija mkipinga pinga ati Gachagua asikuje hapa Nakuru. Gachagua hata mambo na kusema ati asikuje hapa Nakuru, hiyo ni vitu hata mnafaa kufikiria kwa akili zenu. Nakuru County ni kubwa sana kuliko mtu mmoja. Susan ambaye ni governor atakuja, ataongoza watu wenye nataka na aende. Ataacha Wakenya wakiwa Nakuru County, na hakuna siku tutahama sisi Nakuru. Sisi ndio viongozi. Hao viongozi wanakuja wanatuacha, wanaacha viongozi wenye wanajua ndio viongozi wa hapa Nakuru. Jambo ya kwanza ambao nataka niambie hawa watu waje wanasema ati Susan Kihika anafanya kazi. Muache uongo. Susan hafanyi kazi.
Hafanyi.
Na mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Wakati kazi zinapeanwa zenye zinafaa kufanywa hapa Nakuru County, mimi mwenyewe Peter Kamau Wairimu ndio sisi tunafanya hizo kazi ambazo zinapeanangwa. Kama ni kazi ya shule ni sisi tunafanya, kama ni kazi ya maji, hizo kazi zote zinapeanwa sisi tunafanya. Kwa hivyo sisi tuko na ushahidi. Hata saa hii tukisimama mbele ya kamati ya Senate hivi, sisi tutaongea ukweli, kwa sababu hakuna haja tuishi kudanganya watu. Mimi nimesimama kwa hizi media zaidi ya karibu mwaka moja hivi kutoka wakati nianza kusimama kwa media. Nimeishi kudanganya watu nikiwaambia Susan anafanya kazi, kwa sababu wale vijana wengi ambao wanafanyia Susan kazi ni mabesto wetu na ni macontractors wenye walikuwa wanatupea kazi, walikuwa wanatupeleka hivi ili tuwaseme Susan Kihika anafanya kazi. Uongo mtupu. Sisi tunajua Susan anafanya kazi. Susan wakati alichukua uongozi 2022, barabara ya kutoka Masinjeri ilikuwa inafaa kufika Ravine. Hakuna mahali hiyo barabara ilienda. Tunataka tuambie watu ukweli. Susan hakuna kazi hata moja amefanyia Wakenya.
Amefanya. Hiyo umesema.
Kabisa. Tunajua ile hospitali ambao iko Njoro, hospitali ambayo iko Njoro, Lee alijenga hiyo hospitali. Yaani mpaka Susan mwenyewe ameshindwa hata kuequip. Kuequip hospitali ishajengwa imeisha, ameshindwa mpaka kuequip. Jambo la pili, kuna hospitali nyingine ambayo ilijengwa mahali kunaitwa Bahati. Na ni Lee alijenga. Susan ameshindwa hata kumalizia. Kwani kumalizia hiyo hospitali kwani ina take how long? Ama inatumia pesa kiasi gani? Construction ambazo zinaendelea hapa Nakuru, sijui hapa ni gani. Hebu niambieni ile kazi sasa inaendelea hapa Nakuru. Watu wanasema ati mambo na tutam tutam hapa. Tutam ni nini? Tutam hata ni ushetani. Juu sisi hatutaki kujua mambo na tutam hapa.
Hey. Kubwa.
Kabisa. Na kama kura yako moja hivi ndio italeta maendeleo hapa Kenya.
Hey.
Mimi nataka mjue hivi, one term ni kitu ya maana sana.
One time. Hiyo.
One term ni kitu ya maana sana. Na mimi nikisimama hapa, mnajua mimi ni mtu wa Munyoro.
Ah.
Na mimi ni Kikuyu. Na I'm the Kikuyu die hard. Na damu.
Damu.
Na mimi saa hii, hata saa hii kama ninaweza ulizwa saa hii Gachagua akuje, asijaribu kufikiria atikuja mahali ingine.
Hey.
Akikuja Nakuru town, akishamaliza shughuli yake, atupate hapa Eveready. Hata sisi tunamhitaji sana. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Huyo mtu ameongea ukweli, amesema yake yote yenye tumeona na tumejua kabisa kabisa ukweli ya Kasongo. Nani ametuambia ukweli ya Kasongo, venye Kasongo anakuaga.
Hey.
Kasongo ameleta nyota. Mnajua nyota ni nini? Nataka kuwaelimisha kidogo. Wakati Mackenzie aliweza kuua watu, aliweza kusema nyota ya kupeleka watu mbinguni ni kukosa kukula na kukunywa.
Hey.
Mliona matokeo ya Mackenzie?
Kifo.
Mliona matokeo ya Mackenzie?
Kifo.
Huyo sasa ndiye Rais William Ruto. Wakati Mackenzie alienda ndani hivi, watu wengi wakakufa. Baadaye kidogo, angalia sasa vijana wetu majenzi, watoto wadogo waliuawa. Unataka kuniambia tunaweza unga mtu anaua vijana wetu?
Hakuna.
Sisi tunasema hivi, serikali ya Kasongo hakuna mtu hata moja tunarudisha. Hapa Nakuru kuna constituency 11. Na tushajua aspirant wa DCP ni kama wanne ama watano.
Tumejua Giligili kuna aspirant anaitwa PM. Tumejua mahali kunaitwa Subukia kuna aspirant wa Jubilee. Tumejua watu kadhaa. Tunataka tuwajue wote wenye tunajua wanakuja kusaidia kwa hii miradi mingi ambazo zimekwama hapa Nakuru. Mimi sina mengi. Nataka niwashukuru wale ambao wanataka kujiunga na hii bunge yetu. Hii bunge yetu, tuseme hii bunge yetu ni mpya. Ile bunge yetu ambayo tulikuwa ya Manyatta ni bunge imejaa ukabila. Hiyo sitashindwa kusema hivyo. Imejaa ukabila, inataka tu kuongoza na kabila moja na imejaa magoons, yani na bunge hata haieleweki. Bunge ya Manyatta imeisha na wale watu wanataka kujiunga na bunge hii inaitwa Eveready. Hii bunge ya Eveready, mimi ni mimi mwanzilishi wa hii bunge na mimi niko sure hii bunge hakuna siku itaanguka.
Karibuni. Hiyo.
Mimi kitu ya kwanza nataka kuaddress nikiwa hapa bunge ya Eveready, mimi sitaki kiti yoyote. Mimi nataka kuwa the strong member. Kama unajiona uko sure unaweza simama hapa ukuwe president ama uchukue kiti yoyote, chukueni. Sisi ni wa strong members na sisi tutakuwa tuko nyuma ya viongozi. Na viongozi ukileta nyokonyoko hapa Eveready, sisi tunakutimua asubuhi na mapema.
Hiyo.